Tume ya IEBC imeshikilia msimamo kuwa kandarasi za kuchapisha karatasi za kupiga kura zilitolewa kwa mujibu wa sheria, na hivyo imepuuzilia mbali kuhusishwa kwa Seneta Moses Wetangula na kampuni ya Inform Lykos iliyopewa zabuni.
I've never sat with an individual to discuss procurement. I want to urge politicians, as you do your campaigns, please focus on talking to the electorate about issues and not attacking the commission, profiling commissioners and profiling the staff.
The procurement was done above board, and the Commission would like to distance itself from political aspect of associating the process with the politicians.
Shehena ya kwanza ya karatasi za kupiga kura imepokewa asubuhi na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati katika uwanja wa JKIA.
We shall continue receiving the ballot papers between now and the 29th of this month.
Akitetea uamuzi wa kuchapisha kura kabla ya kuchapisha majina ya wagombea katika gazeti rasmi la serikali, Chebukati amesema IEBC iliwasilisha orodha ya wagombea kwa mchapishaji wa serikali kabla ya tarehe 30 mwezi uliopita.
Now, the government printer has been having challenges in finalizing the printing of the Gazette notice because it's bulky with the data which is in the Gazette notice, which includes symbols of candidates.
IEBC vilevile imepuuzilia mbali madai kuwa kuna karatasi za kupiga kura ambazo zitaletwa nchini kupitia Uganda. Karatasi zote za kupigia kura zitakuwa zikiwasili humu nchini kupitia angatua ya JKIA, za mwisho zikiwa ni zile za urais ambazo zitakuwa zikiwasili Julai tarehe 29. Nikiripotia K24 toka angatua ya JKIA ni David Kagina.